Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala imami al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, ashaddu an-nasi balaa al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal thumma yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi fa in kana fi dinihi sulba ishtadda bala'uhu wa in kana fi dinihi riqqa ubtuliya ala qadri dinihi fama yabrahu al-bala'u bil-'abdi hatta yatrukahu yamshi ala al-ard wama alayhi khati'a. Rawahu al-Bukhari an Sa'id al-Khudri. Ujumbe wetu wa leo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, watu wenye mitihani mikubwa ni mitume, kisha wale wenye kufanana na mitume ambao ni maswahaba, kisha wanaofuata hapo ambao ni tabi'in, kisha kujaribiwa mtu kwa kadiri ya dini yake alivyoichukua. Ikiwa katika dini yake kuna ukakamavu, ishtadda balauhu, mitihani ndio huzidi, na kama katika dini yake kuna riqa, ulaini, basi atajaribiwa ala kadri dinihi, kwa kiwango cha dini yake alivyoibeba. Haitaacha mitihani kwa mja mpaka aachwe na Allah subhanahu wa ta'ala, akitembea ardhini hana madhambi hata kidogo juu yake. Maelezo ya hadithi hii: kama wewe utajiona una mitihani, basi ni cha mtoto, kwani wewe si lolote si chochote mbele za Allah. Wako wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni mitume katika waja wake aliowachagua kati ya waja akawafanya kuwa viongozi, lakini pamoja na hayo na uteule utokao kwa Allah, hawakuacha kuwa ni wenye kufitinika na mitihani mbalimbali kuliko yoyote miongoni mwa waja. Wao ndio daraja ya kwanza ya mitihani, kisha wale waliowafuata miongoni mwa maswahaba wao, kisha matabiin, wale ambao wanafuata maswahaba. Kisha sasa kila binadamu kwa imani yake ndivyo itakavyokuwa uzito na ongezeko la mitihani. Kila anapopanda kiimani, basi aelewe ndiyo anajisogeza kwenye mitihani. Kwa hiyo hata acha huyu mu'min kupata mitihani, kwa sababu ndio sunna ya imani ni kupata mitihani ili ipatikane kujulikana mbivu na mbichi, vile vile mkweli kunako muongo, na batili na haki, kila kimoja kidhihiri. Batil ijitenge pale haki itakapodhihiri. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.